Hata mtu wa karibu anaweza akakufanyia hasad. Kwa hiyo ukiona neema ya mtu sema maneno haya, masha Allahu tabaraka rrahman, masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Lakini ukinunua chombo au ukioa mke au ukijenga nyumba, kishike kile chombo kwenye injini au mbele, soma dua hii ya hasad: Allahumma inni asaluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Nyie ambao mmenunua mabodaboda ili yalete faida ili usipate hasara, ili zisipate ajali, dua ya kusoma ndo hii. Na ukisikia bwana, na chombo changu kina majanga, kiombee dua, dua ndo hii. Mtume alikuwa akiombea mpaka wanyama dua hii, na ametushauri kumwoa mke wako, kuepusha hasadi na ndoa kusalimika, dua ndo hii. La sivyo unashika pesa afu uzioni, wala hufanye lolote, majanga kila kukicha. Hii ni hasad.